Asanteni watu wa praise, Mungu awabariki. Wapendwa, tutakuwa na muda mfupi wa kusikia neno la Mungu na kwenda mbele za Bwana kwa maombi, lakini mwishoni kutakuwa na matangazo machache. Kwa nitaomba utulie, uwepo ibadani na pia akili yako iweko hapa. Tumekuwa na wiki nzima ya mafundisho kuhusu mauti ya Yesu, tukiwa na lengo la kutambua na kung'amua kwa jinsi ya rohoni nguvu iliyoko ndani ya mauti ya Yesu. Tukafika hatua ya kusema kama ndivyo hivyo, hakuna sababu ya kuhuzunika siku tunayodhani ndiyo Yesu alikufa. Hatuna sababu ya kuwa na msiba siku Yesu anakufa, kwa sababu alikufa ili tusiwe na msiba. Alikufa ili tusilie tena. Alikufa ili laana ziondolewe maishani mwetu. Alikufa tuwe watu tena. Kabla hatukuwa watu, alikufa tuishi tena. Kabla tulikuwa tumekufa. Kwa hiyo ni lazima kusema asante na kufurahi na kuwa na vifijo na kuwa na nderemo tunapokumbuka kufa kwake Yesu Kristo. Hebu sema haleluya! Sio ya washindi na wala wanaoelewa wanachofanya. Nataka nisikie haleluya yako huku. Haleluya! Bado tumekosea, tutarudia tena. Haleluya ya washindi huwa hawafanyi wakiwa wamekaa. Unachangamka, halafu unaruka, halafu unabeba kitu na kimbia. 1, 2, 3, haleluya! Amen, amen. Hapo angalau max 45. Nitaona Jumapili. Bado wengine wana roho ya dini, wana huzuni moyoni. Wangapi hawakula nyama kwa sababu ya kuogopa Yesu amekufa msalabani? Maana zilitufunga kwenye vifungo vingi mno. Ukisikitika wakati Yesu amekufa, huelewi alichokuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukionea aibu kifo cha Yesu, utakuwa huelewi alichokuwa anafanya. Binti mmoja alikuwa mrembo mno, mzuri sana. Wakati huo amemaliza chuo kikuu, amepata kazi na amepata mchumba. Akawa anamwonea aibu mama yake kwa sababu alikuwa na sura na ngozi ya ajabu ajabu. Hakuwa amesimuliwa mambo yote yamhusuyo mama yake. Kwa hiyo aliishi na hali ya kunyanyapaa jinsi mama yake anavyoonekana. Kwa hiyo sasa alivyoanza kupanda ngazi ya heshima ya jamii, alitengeneza hali ya kumhusisha mama yake na maisha yake, asije akaharibu heshima anayoijenga, asije akaharibu jina analolijenga. Kwa hiyo siku moja ambayo alipaswa na ilikuwa ni lazima aseme huyu ni mama yangu, hakutaka. Kwa kuna namna aliyoiweka ili isionekane yule ni mama yake. Lakini mama alikusudia kumfundisha somo siku hiyo. Kwa baada ya hiyo shughuli iliyokuwa inajulikana ilivyokuwa imeisha, kwa upendo wa mama na uvumilivu wa hekima ya kiutu uzima, alimwita binti yake pembeni. Baadaye watu wameshatawanyika, shughuli imeshaisha, akamwambia, binti yangu, weza ukaona uzuri wako ukiulinganisha na mwili wangu, unaweza ukaona unavyong'aa ukilinganisha na nilivyo, ukadhani ungelikuwa hivyo bila mimi. Sikia, kuna siku moto uliwaka, nyumba ikawa inaungua. Mimi nilikuwa nje. Nilipoona miali ya moto kwenye nyumba yetu, sikujali habari ya maisha yangu, sikujali habari ya chochote. Nilikimbia kuingia ndani ya nyumba kwenda kukuokoa wewe, ulikuwa bado kichanga ndani ya nyumba. Wakati ninatoka, moto ulikuwa umeshaongezeka, ila wewe nilikuficha namna kwenye mwili wangu. Kwa moto ule ndio ulio niharibu hivi unavyoniona. Kwa hiyo hivi unavyoniona ni kwa sababu ya moto ule, lakini bila mimi kuwa hivi, wewe ungelikuwa umekufa. Kwa hiyo unaumiza moyo wangu mara nyingine kubwa zaidi unapoonyesha kuninyanyapaa, wakati uzuri wako na heshima yako ingekuwa mauti yangu. Ndivyo tunavyofanya mbele za Yesu aliyekufa kwa ajili yetu. Wote wanadamu tulikuwa chini ya hukumu ya Mungu, na hukumu yenyewe inasema anyongwe mpaka kufa katika mwili, anyongwe mpaka kufa katika roho, na atengwe na Mungu milele. Lakini Yesu Kristo akahatarisha maisha yake hata kufa, ili hukumu hiyo isiweko juu yako tena. Sasa imeandikwa mbinguni, duniani na kuzimu, huna hatia na hakuna hukumu ya adhabu juu yako. Hebu sema amen. Amen. Sema tena amina. Amina. Sema tena amina. Amina. Sema haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hupaswi kumnyanyapaa Bwana Yesu. Hupaswi kumnyanyapaa aliyekufilia, kwa sababu bila mauti yake usingelikuwa hivyo ulivyo. Kwa hiyo ni lazima ujipambanue naye, iwe ni masomoni, iwe ni kazini, iwe ni kokote kule. Sema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki nzima tumekuwa tukiangalia kama ingelikuwa ni kitu katika sayansi ya biolojia, huwa tunafanya kitu dissection ili kujifunza, kutafiti, kutambua, kung'amua kitu hicho kikoje. Kwa hiyo wiki nzima tulikuwa tunafanya dissection ya kifo na mauti ya Kristo, kujua ndani mwake kuna nini. Nitasoma maandiko kadhaa siku ya leo kwa sababu hata tulivyopita bado haijatosha. Tunamaliza semina yetu siku ya Jumatatu, lakini tutakuwa bado hatujamaliza Na siku nyingine tukipata nafasi tutaendelea kujifunza. Na lengo halikuwa tuelewe tu kama vile kuna mahali tutakwenda kufanya mtihani, ilikuwa tunajifunza imani yetu ikue, kwa sababu imani inahitaji chakula. Kwa hiyo imani yetu ilikuwa inalishwa chakula ili iimarike, na imani yetu ikiimarika itasimama na itapambana na vinavyopambana na maisha yetu. Hebu sema amina. Tutasoma kutoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 45 mpaka wa 53. Alafu tutasoma Yohana sura ya 19. Biblia inasema, basi tangu saa sita palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Maandishi haya yanaweza hakufanya ukawa na uelewa potofu kwamba labda Yesu alisulubiwa kuanzia saa 6. Lakini hebu angalia Marko sura ya 15 mstari wa 20. Biblia inasema, nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana wakitikisa tikisa vichwa wakisema, aha, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulivunja katika siku tatu. Oh, nimesoma mahali ambapo sio penyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 24. Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura kila mtu atwae nini. Basi ilikuwa saa 3 nao wakamsulubisha. Ilikuwa saa ngapi? Na saa aliyokata roho ilikuwa saa 9. Kwa tunavyofanya hesabu tunaona ni masaa 9. Ni masaa mangapi? Kutoka saa 3 mpaka saa 9 ni masaa 6. Yesu akiwa msalabani. Na jana na juzi nimefanya uelewe kusulubiwa kwake Yesu Kristo kuna maana kubwa katika ulimwengu wa roho. Lakini kwanza ni muhimu kuelewa dhabihu katika hekalu la Musa. Baadaye lilivunjwa likajengwa lingine, kuanzia wakati wa Musa ile hema ya kukutania, baadaye jengo la Sulemani hekalu, na baadaye likajengwa, baadaye linaitwa jengo wakati ule wa Yesu, kabla ya Yesu, lile walivyotoka utumwani. Yote hayo yaliyokuwa mahekalu, Biblia inazungumza na tunajifunza, walikuwa wanatoa dhabihu saa 3. Yalikuwa ni matoleo ya asubuhi saa 3, na kulikuwa na matoleo ya saa 9. Hayo ndio yalikuwa matoleo ya jioni. Kwa hiyo Yesu kuwa msalabani saa 3 ni ili awe dhabihu ya kila siku, na kutolewa saa 9 anafananishwa na dhabihu hizo zilizokuwa zinatolewa kila siku kwenye madhabahu ya hekalu la Wayahudi. Lakini tulijifunza wote waliokuwa wanafika kwenye semina ya kwamba alitolewa usiku ule ule ambayo Pasaka inaingia. Kwa hiyo alikuwa ndiye mwanakondoo ambaye ndiye aliyetumika siku ile Wayahudi wanatoka Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo, Yesu Kristo wa Nazareti ndiye kweli mwanakondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Tumeona katika maandiko Yesu Kristo alikuwa amekufa si kwa ajili ya watu fulani, kwa ajili ya dunia nzima. Lakini pia tumeona katika maandiko hakufa Ijumaa, kwa sababu angalikufa Ijumaa asingelifufuka Jumapili. Tuna ushahidi mkubwa wa siku aliyofufuka, lakini hatuoni maandiko ya waziwazi yanayosema ilikuwa Jumatatu, ilikuwa Jumanne, ilikuwa Jumaa ngapi. Lakini tunaona katika kitabu cha Yohana ilikuwa ni siku ya maandalio, siku kuu. Haikuwa sabato ya kawaida ili kwamba tujue ni Ijumaa ambayo ni maandalio ya sabato ya kawaida. Kwa hiyo tubadilishe, tusiwe tunaadhimisha. Sisi leo hatuadhimishi siku, hatuipi heshima siku ya Ijumaa kana kwamba ina maana yoyote katika ukombozi wetu. Ila kwa nini tunaikumbuka? Kwa nini tunakuwa tuna ibada hivi? Leo tunafanya kumbukizi kwamba Yesu alikufa. Kwamba alikufa lini is immaterial. Lakini kama unataka kuangalia alikufa lini, itakuwa ni Alhamisi au Jumatano, ili ziwe siku tatu afufuke Jumapili alfajiri. Maana maandiko yanasema baada ya siku tatu. Maandiko yanasema ishara ya Yona, kama Yona alivyokuwa katika tumbo la ardhi siku tatu usiku na mchana, ndivyo mwana wa Adamu alivyokuwa kwenye tumbo la nyangumi siku tatu usiku na mchana, ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu katika tumbo la ardhi. Haiwezi kujipinga. Na Yesu alifufuka baada ya siku tatu, haikuwa ndani ya siku tatu. Lakini ukihesabu leo Ijumaa alizikwa jioni, ndio sasa yuko tu kwenye tumbo la ardhi jioni. Ikiamka Jumamosi ni saa 12, ikifika jioni ndio siku moja. Kwa kuwa alizikwa jioni, inapaswa siku iwe siku jioni ikifika. Akifufuka Jumatatu, Jumapili alfajiri inakuwa ni siku na nusu. Tukasema tunataka tujifunze Biblia, tusifuatishe tu mapokeo. Lakini lazima uelewe Yesu wa Nazareti amekuwa msalabani saa 3 mpaka saa 9, ikiwakilisha miaka 6,000 ya historia ya uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo anakaa msalabani kwa ajili ya watu wote toka mwaka unaanza kuhesabiwa wa mwanadamu mpaka itakapofika miaka 6,000. Punga mkono wako. Kwa hiyo amekuwa msalabani awe dhabihu ya fidia ya maisha ya wanadamu kwa ajili ya watu wote toka wakati wa Adamu mpaka sasa, kwa ajili ya vipindi vyote vilivyowahi kupita katika maisha ya wanadamu mpaka sasa. Yesu ni Mwokozi wa watu wote. Tuendelee na Mathayo sura ya 27 mstari wa 45. Mathayo sura ya 27 mstari wa 45 na kuendelea. Biblia inasema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Nataka niende taratibu kwanza tuelewane. Mmekuwa mkikutana na watu wengi wanawababaisha kwa sababu huwa hamtaki kusoma Biblia kama ilivyo. Hapa Biblia inasema Yesu alisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ndio mnababaishwa maneno haya, kama Yesu ni Mungu, kwa nini aseme Mungu wangu? Katika mafunzo yetu ya wiki hii tumejifunza Yesu ni Mungu na wakati huo huo ni mwanadamu. Katika utu mmoja wa huyu mtu anayeitwa Yesu Kristo. Iliwezekana uungu kuwa ndani ya huyu mtu na ikawezekana uwanadamu kuwa ndani ya huyu mtu. Kwa hiyo ni mtu mwanadamu, ni Mungu, lakini ndani ya mtu mmoja. Na ndiye Mungu aliyekuwa anawapatanisha wanadamu na nafsi yake akiwa ndani ya mwanadamu Yesu Kristo kwa mauti yake ya msalaba. Akiwa msalabani anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ikimaanisha ni yule mwanadamu Yesu Kristo analia mbele za Mungu kwa kuwa dhambi ya ulimwengu wote imewekwa juu yake. Usisahau ndivyo ilivyokuwa inafanyika wakati mwanakondoo analetwa au ng'ombe kwa ajili ya dhabihu na kwa ajili ya upatanisho wa taifa. Alivyokuwa analetwa madhabahuni, kuhani alikuwa anakuja anamshika, anaungama dhambi za taifa zima. Kuungama ni kukiri, unasema hizo dhambi zinakuwa juu ya yule mnyama, lakini yule mnyama hajatenda dhambi. Kwa hiyo dhambi yake inafunika hukumu ambayo mtu yule angepata. Kama yule mnyama ameletwa kwa ajili ya taifa, inakuwa ni kwa ajili ya upatanisho wa taifa zima. Sasa huyu ni Yesu. Badala ya kuhani mwingine, yeye mwenyewe ndiye kuhani. Anatoa dhabihu. Dhabihu ya kitu gani? Ya nafsi yake. Badala ya kuhani aliyetoa wanyama, yeye anatoa nafsi yake. Kwa nani? Kwa Mungu ambaye yuko ndani mwake. Dhabihu hii inapokelewa na Mungu, anapatanishwa na mwanadamu aliyekuwa ametengwa na mwanadamu, aliyekuwa ametengwa na Mungu kwa sababu ya dhambi. Ndiyo maana msalaba ukiuangalia ni alama ya kujumlisha. Msalaba ni alama ya kujumlisha. Weke pale chini, weka hapa, ulete hapa. Ni alama ya kujumlisha. Mungu anaunganishwa na mwanadamu. Mungu anapatanishwa na mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msalaba ni kwamba Mungu anakuja na mwanadamu anakuja, wanapatanishwa. Kwa hiyo alivyokuwa anasema Mungu wangu, Mungu wangu, unaweza ukaondoa Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alikuwa anazungumza kwa niaba yako na kwa niaba yangu. Lakini kwa kuwa Yesu Kristo hana dhambi kama yeye mwenyewe, lakini dhambi zenyewe ni zetu sisi, Mungu akasema sitawaacha, sitakuacha wewe. Ile ilikuwa ni sala, yale yalikuwa ni maombezi kwenye mlima wa Goligota, mlima ambao manabii kama Yeremia walilia kwa machozi, machozi yakachuruzika wakiulilia mji wa Yerusalemu. Yesu yeye hayakutoka machozi tu, imemwagika damu ipate kuwa sababu ya upatanisho wa wanadamu na Mungu wao. Kwa hiyo anavyosema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu alijibu, sijakuacha. Ndiyo maana alikuja na ujio wa Mungu. Ujio wa Mungu unaonekana kwa lile giza lililofunika lile eneo lote ambako Yesu alikuwa anasulubiwa. Na eneo hilo ndio Palestina, ndilo eneo ambako Yerusalemu ipo. Pembeni ya ule mji ndiko kulikokuwa na huo mlima ambako Yesu alisulubiwa. Kwa hiyo alivyokuwa anasema maneno hayo ni maneno ya kukuwakilisha wewe na mimi. Na Mungu alikuja mahali pale akaipokea dhabihu, akasema sitakuacha, na dhabihu ile akaipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliisikia sala ile. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya ya kwamba alifanya maombezi. He interceded for many. Akiwa msalabani pale alikuwa anafanya maombezi, alikuwa anafanya maombi kwa niaba ya watu wengine. Mstari wa 11, nianze mstari wa 10. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha, alivyofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Kwa sababu hiyo ataona uzao wake na ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwake. Mstari wa 11, ataona mazao ya nafsi ya nafsi yake, mazao ya taabu ya nafsi yake, na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Kwa hiyo akiwa ameyachukua maovu yao, aliona katika hali ya wanadamu wake, hali kana kwamba anatengwa na Mungu. Akiwa amesimama mahali pako, akiwa amevaa viatu vyako, akiwa amevaa gauni lako, akiwa amevaa nguo yako, nikimaanisha akiwa mahali pako, anamwambia Mungu kwa niaba ya mwanadamu, mbona umeniacha? Ameyachukua maovu yetu, halafu anasema mbona umeniacha? Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo mimi nachukua dhabihu najitoa kwako ili wanadamu usiwaache tena. Neno linasema kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, Akahesabiwa pamoja na wakosao, walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Hapo alikuwa anawaombea wakosaji akiwa amejiweka upande wa wanadamu. Nafsi yake ikawa dhabihu, akafanya upatanisho kati yake na wanadamu. Yesu alikufa. Biblia inasema, turudi tena katika andiko hilo. Nataka uone, uelewe, ili utembee na ukweli huu katika maisha yako. Biblia inasema, sura ya 27 mstari wa 47. Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Maana alivyosema Eloi, Eloi, walidhani anamwita Eliya. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Maana yake akafa. Aliitoa. Ukisoma sehemu nyingine wametumia neno alisalimu. Maana yake hakuzidiwa. Maana yake hakuuawa. Aliutoa uhai wake kwa hiari. Alimwaga nafsi yake ipate kuwa dhabihu. Alikuwa tambiko kwa Mungu aliyewakasirikia wanadamu kwa dhambi zao. Sasa yeye anakufa mahali pa wengine. Jana tulithibitisha kwamba waliona hana hatia kwa sheria zile, lakini pia tunajua Yesu Kristo, mwanadamu Yesu Kristo akiwa anaishi duniani hajawahi kumkosea Mungu wala mwanadamu. Na wale watu wa sheria walithibitisha, jana tuliona kwenye Luka 23 kwamba alionekana hana hatia, na Biblia imethibitisha mara 4. Kwa hiyo ni sawa na wale wanakondoo waliokuwa wanatolewa wawe dhabihu kwa matambiko ya kufanya mwenye dhambi asamehewe na hukumu yake ifutwe. Yesu ndiye mwanakondoo aliyechinjwa ili sisi tusamehewe dhambi zetu, ili sisi kilichokuwa kimeandikwa juu yetu kiondolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini angeliweza kufa kwa njia nyingine. Lakini kwa nini ilibidi lazima afe kwa njia ya msalaba? Kwa sababu ilikuwa katika mpango toka mwanzo. Alikuwa anapita kwenye njia iliyoandaliwa toka mwanzo. Ndio maana lazima tuelewe, haikuwa ajali, haikuwa jambo tu watu wamefanya, lilikuwa ni jambo lililopangwa, wala halikupangwa na shetani, lilipangwa na Mungu, ili kwa njia hiyo ya kufa kwa Yesu wanadamu waokolewe. Sasa alikufa msalabani kutimiliza mpango maalum. Kwa Wayahudi, mtu aliyekuwa anawekwa mtini kwa maana ya msalabani amelaaniwa. Kwa hiyo Yesu akawekwa mtini ili aonekane aliyelaaniwa, kwa maana ameitwaa laana yako akawa nayo msalabani. Lakini kwa sababu amekufa, laana yako nayo imekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko yanasema kama ambavyo hatukuwa wa kwanza kutenda maovu, Lakini tulikuwa ndani ya Adamu wa kwanza, akatenda dhambi, tukatenda naye. Tunahesabiwa wenye dhambi pamoja na Adamu wa kwanza. Vivyo hivyo Yesu Kristo aliitimiza haki ya Mungu. Tunapomwamini tunaunganishwa pamoja naye katika kule kuishi kwake duniani bila dhambi na katika kule kufa kwake msalabani. Kwa hiyo alivyokuwa anakufa, tulikufa pamoja naye, na alipozikwa tulizikwa pamoja naye, na alivyofufuka tulifufuka pamoja naye, na alivyopaa tulipaa pamoja naye, na alivyowekwa mkono wa kuume wa Mungu Baba tumewekwa pamoja naye, miguu yake ikiwa imekanyaga falme na mamlaka, zikiwa chini ya miguu yake. Wewe na mimi tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho, miguu yetu ikiwa iko juu yao falme na mamlaka na mapepo wote. Hakuna namna tena ya kusema kuna mapepo wameteka maombi yako. Lazima utoe sadaka kwa nabii akukomboe, malaika wako akombolewe. Wewe umehamishwa kutoka kule ambako wako hao, umeketishwa pamoja na Kristo. Hebu mmoja niletee kiti. Umeketishwa pamoja na Kristo kule aliko, sio kwenye kiti kingine. Hapo hapo alipoketi Yesu ndipo ulipoketi, sio kwenye kiti cha pili, sio kwenye kiti cha kushoto. Umeketi kiti kile kile. Na ndiyo maana unalo jina lake, na ndiyo maana unao urithi alioupata, unavyo vyote alivyovipata kwa sababu ya mauti yake. Akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Haikuwa yeye, yeye ni mwana wa Mungu, lakini kwa niaba yako wewe na niaba yangu, Yesu wa Nazareti aliyoyachukua yote ni kwa ajili yako. Na hiyo siri imewezekana kwa sababu ya mauti. Sasa nisikilize, wakati alipokata roho, Biblia inasema hapa alivyokata roho, na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu. Sema toka juu. Ilikuwa ni juu sana. Hiki kijengo chetu ni kifupi, hizi ni mita 2 tu, lakini ilikuwa ni mita 60 kwenda juu. Ikakatika kutoka juu ili watu wajue haikuwa syndicate, kiasi ya kwamba Yesu, yani mtu amelichana hilo pazia, watu wakasema Yesu sijui imekuwaje. Ilikuwa limekatika kutoka juu, linachanika. Shwa! Ndiyo nguvu ya mauti ya Yesu. Hebu sema Yesu kufa kwake kuna nguvu. Na nguvu yake ni nini? Inatuondoa kwenye kutengwa na Mungu. Lile pazia lilikuwa linazuia wanadamu wasiende Mungu aliko. Mungu alikuwa kwenye hicho chumba kinachofuata ambako hilo pazia lilikuwa linazuia, na hata kuhani hakwenda mpaka siku moja tu kwa mwaka, tena baada ya kutoa sadaka maalum. Asija kaingia ovyo ovyo, angelikufa hata yeye. Uwepo wa Mungu ulikuwa ni wa hatari. Ukikosea kidogo, umeme unatoka pale. Uwepo wa Mungu uliwakilishwa na kimoto tu kinachowaka, Kidogo katikati ya sanamu mbili za makerubi juu ya sanduku la agano kulikuwa na moto unawaka kama moto wa mshumaa. Wa wa wa, lipu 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 lipu. Ukiingia kule wakati wewe sio kuhani, au ni kuhani lakini sio zamu yako, au ni kuhani lakini hujajitakasa, ule moto ulikuwa unajua. Kwa hiyo haukuwa moto, alikuwa ni Mungu mwenyewe. Ule moto ulikuwa unajua, halafu unapeleka moto unakukuta kama ushoti ya umeme, unaanguka pale pale. Ndio maana wale walikuwa na mila, unavyoingia kule wanakufunga kamba na wanahakikisha kanzu yako ina kengele. Kama uko hai, kuna vitu unafanya, wanasikia ngengele ngengele ngengele. Watakaposikia kengele zilii tena, wanajua tayari, wanavuta, kwa sababu na wao wakijifanya kimbelembele waingie kwamba amekufa tumtoe, na wao hapo hapo. Ndio uelewe Mungu huyu sio wa mchezo. Usikae na Mungu kisasarasara. Unavyoona leo watu hawapigwi ghafla wakafa, ni kwa sababu ya hiyo dhabihu ya Yesu, ni kwa sababu ya muda huu ni muda wa neema, lakini utaisha. Muda huu una kipindi chake, utaisha. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa, kumbe Mungu hachezi na dhambi. Hebu sema, Mungu hachezi na dhambi. Sasa kama hautaweka tumaini lako, tegemeo lako na imani yako kwa dhabihu ya Yesu inayoondoa dhambi ya mwanadamu, na dhabihu hiyo ndio iliyokubalika na Mungu na ndio njia pekee ya kutufikisha Mungu alipo, ili tuoane roho yangu na Mungu iwe roho moja. Huo ndio wokovu. Mimi ni mwili mmoja na mke wangu kwa ndoa takatifu, lakini sio roho moja naye. Ndio maana anaweza akaingia mbinguni, mimi nikaachwa. Ninaweza nikaingia mbinguni nikaachwa. Tunaweza tukaingia wote, lakini sio kwa sababu ya mambo ya mmoja. Lazima kila mmoja wetu afanye anachotakiwa kufanya. Punga mkono, punga mkono. Yesu alivyokufa, pazia la hekalu lilipasuka bila mkazi ya mkono. Hiyo ndio nguvu ya mauti yake, imetufanya tuwe mmoja na Mungu, imetufanya tupewe urithi aliopewa mwana wa Mungu, imetufanya tupewe aliyoyapokea kwa mauti yake. Tumerejeshwa katika mpango wa Mungu kabla ya anguko letu. Tumerejeshwa katika mpango wa Mungu kabla ya anguko. Lakini Biblia inasema miamba ilipasuka. Hebu sema kila mmoja, miamba ilipasuka. Kwa sababu gani? Kulikuwa na tetemeko. Kulikuwa na tetemeko. Kwa nini tetemeko? Kwa sababu malaika wa vita wanaoitwa enzi, kwa Kiingereza thrones, walikuja. Kila wakati malaika wanaoitwa thrones wakija, lazima kunakuwa na tetemeko. Ni malaika wa vita. Kwa nini? Kwa sababu kwa nguvu ya mauti mwanadamu miaka yote alikuwa amefungwa kwa hofu ya kifo. Wachawi wamemtisha, watu wamemtisha, mambo mbalimbali yamemtisha.
Yesu alivyokufa, nguvu ya mauti ikavunjika, kukatokea tetemeko, kwa sababu kuna kitu kilikuwa kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo yanafanyika, misingi ikiharibika, mwenye haki afanyeje? Sasa misingi ilikuwa inarejeshwa mahali pake. Ti, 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 ti. Hiyo ni nguvu ya mauti ya Yesu. Bwana anarejesha. Haijalishi ulikula bangi, haijalishi ulikula madawa ya kulevya, haijalishi umezaliwa na wazazi makahaba, haijalishi umefundishwa ujambazi, haijalishi ulifundishwa uchawi, unavyokuja kwa Yesu ukaiamini mauti yake, oh, sikia, misingi ile inatikiswa mpaka na miamba inapasuka. Yaliyowekwa huko nyuma yawe msingi wa maisha yako, lakini maisha feki sio yale maisha ambayo Mungu wako alitaka. Yanatikiswa, yanaharibiwa, yanavunjwa, upate kuanza maisha mapya. Ndani ya Yesu yako maisha mapya. Uishi kwa ajili yake yeye aliyekufa kwa ajili yako. Hebu sema amina. Oh, na haya yalifanywa kwa wivu wa Mungu. Mungu anapomwangalia mwanadamu ana wivu naye, maana aliumbwa kwa mfano na sura yake. Ndio maana hakumwacha aendelee dhambini, alikwenda kumkomboa. Mungu anapokuona unaumwa, ana wivu na wewe, hataki ubaki katika hali hiyo, alishuka kukukomboa. Nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Aliyesadiki habari hiyo, mkono wa Bwana umefunuliwa kwa ajili yake. Ni mkono wa ukombozi. Oh, sikia mwanadamu, ni mkono wa Mungu ulikuwa unashuka kwa wanadamu kupitia msalaba, kupitia mauti ya Yesu. Ni mkono wa Mungu umeshuka kuwatoa wanadamu matopeni, kuwatoa wanadamu mautini, kuwatoa wanadamu kwenye laana, kuwatoa wanadamu kwenye vifungo. Hebu sema haleluya. Sema ni nguvu ya mauti ya Yesu imeleta ukombozi. Hakuna kilichobaki. Mtetemeko lilifanya mpaka miamba ipasuke. Unaweza ukaona alama katika maandiko. Kuna mahali paliitwa Efeso. Hebu sema Efeso. Pale mahali kulikuwa na wachawi, sio mchezo, sio hawa kwenye kijiji chako. Na wale walikuwa na nguvu mno. Ukienda wanakutajirisha, wakikuchukia wanakufilisi, ukienda wanakupa kuwa na ngekewa, unapendwa na watu, wakikuchukia wanakuharibu maisha yako. Walikuwa ni watu wenye nguvu mno, na kwa sababu walikuwa na nguvu, na ule mji ulikuwa pembeni ya bandari moja, ulikuwa ni mji wenye nguvu kipindi kile. Watu walienda kwa biashara, na wafanya biashara wengi waliwezeshwa na nguvu za wachawi wa eneo lile. Na eneo lile lilitawaliwa na mungu aliyeitwa Artemi, kwa jina jingine aliitwa Diana. Yule mungu alitawala eneo lile, mungu Artemi. Paulo alivyoenda kuhubiri, watu wakaanza kuwa wanaokoka, lakini kwa ugumu na uchache. Watu wakaanza kuwa wanaponywa, lakini kwa ugumu na uchache. Yule mungu akawaamsha watu wapambane naye. Siku moja wakamkamata, wakapiga, alizimia. Ndiyo sababu ya baadhi ya maelezo anayosema nilienda mpaka mbingu ya tatu, ni katika moja ya mapigo kama hayo. Paulo alipigwa mara nyingi, na moja ya mapigo alikuwa anazimia kwa namna ile. Biblia inasema Akawekwa gerezani, lakini tetemeko likaja, malaika wa vita wameshuka, na Paulo na Sila walisababisha hao malaika waje kwa sababu walimsifu Mungu, kwa sababu walitambua alichofanya Mungu kwa ajili yao. Shida yako wewe, hata kama unaonewa na waganga, hata kama unaonewa na wachawi, hata kama unaonewa na shetani mwenyewe, hata kama unapambana na roho za ukoo wenu, huwa hutambui alichofanya Yesu kwa ajili yako. Huwa huimbi ukuu wa Yesu, huwa huimbi kazi zake na kuziamini, ila wewe unaamini unachokiona, unaamini maumivu ya kiuno chako, unaamini shida ya tumbo lako, unaamini shida ya kifua chako, unaamini matatizo ya kichwa chako, unaamini shida ya ndoa yako. Hautaki kutoa macho yako kwa hao nyoka, umwangalie Yesu msalabani aliyemaliza kazi. Paulo na Sila waliimba wakimtukuza Mungu, na ilikuwa ni usiku wa manane. Hata ikiwa usiku namna gani, natamka juu ya maisha yako, hata kama itakuwa ni usiku wa namna gani, nasema kwako kwa neno la Bwana, asubuhi imekaribia. Hebu sema asubuhi imekaribia. Hili neno ni neno kwa ajili yako, lakini hili neno ni neno kwa ajili yetu. Asubuhi imekaribia kwa ajili ya mambo yako binafsi, lakini asubuhi imekaribia kwa ajili ya kanisa la Bwana kutwaliwa. Hebu sema amina. Sema tena amina. Shetani hana nguvu. Kila unapotambua Yesu alikufa msalabani, ni sawa sawa na bahari ya Shamu. Wakati wale wana wa Israeli wamefika kwenye bahari ya Shamu, Musa alinyosha fimbo, bahari ikagawanyika, wakapita katika nchi kavu. Wale wa Misri na Farao wao walipoingia, bahari iliwameza. Natangaza kwako kwa jina la Bwana, kama ambavyo bahari ya Shamu nayo pia ni nyekundu, iliwameza Farao na maaskari wake waliokuwa wanatisha Waisraeli, ndivyo mauti ya Yesu ilifunguka kumeza shetani na watenda kazi wao. Hebu sema amina. Yesu amemharibu shetani. Yesu ameharibu na mauti yake. Yesu ameharibu magonjwa. Yesu ameharibu laana. Yesu ameharibu nguvu za majini na mapepo. Yesu amewanyang'anya uwezo kwa mauti yake ya msalaba. Hutawaona wa Misri. Ukiamini mauti ya Yesu, wa Misri uliowaona hautawaona tena. Wamenyang'anywa uwezo, wamenyang'anywa mamlaka. Kila amini aseme amina. Kila amini aseme haleluya. Mimi sio mgonjwa tena. Sema, mimi sio mgonjwa tena. Sina laana yoyote. Hata aliyeniloga mitego yake imenasuka. Maana wakati anatega, Bwana wangu alikuwa anaona. Ameitegua mitego yote. Nitaruka, nitakwenda, nitafanya yote aliyokuwa hataki nifanye. Haleluya, haleluya. Lakini andiko linasema sio miamba tu iliyopasuka, makaburi yalifunguka. Makaburi yalifunguka. Hebu sema makaburi yalifunguka, kuonyesha ya kwamba mauti ya Yesu imepiga kaburi. Mauti ya Yesu imepiga kifo. O mpendwa, ngoja nikwambie, kufa kwa Yesu kumepiga uharibifu. Kufa kwa Yesu kumepiga mauti.
Linatimia neno la unabii la Hosea 13 mstari wa 15, wa 14 na 15. Nguvu ya mauti na kaburi, uharibifu umevunjwa kwa mauti ya Kristo. Ndio maana makaburi yalifunguka, kwa sababu kifo cha Yesu kilikuweko ili kuua kifo. Alikufa Yesu mahali pa fuvu la kichwa, lakini akakiambia kifo, umewashinda wote, ukawafanya mateka, mimi nimekuja kuwakomboa. Ndio maana Biblia inasema waliokuteka watafanywa mateka, waliokuwinda wao ndio watakaokuwa wanawindwa. Wewe utaachwa huru upate kuishi kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Haleluya. Unaamini unayoyaona au unaamini neno la Mungu? Kwa neno la Mungu wewe sio mgonjwa. Alivyokuwa anapigwa viboko 39 ni ili wewe usiwe mgonjwa. Mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Bado unaamini una laana? Wakati alivyowekwa msalabani alikuwa anachukua laana zako zote. Hakuna laana tena yenye nguvu juu yako. Amini hayo. Fanya kama alivyofanya Paulo. Imba. Kama huwezi kuimba kama mimi, sema Mungu aliyoyatenda kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wale mnaweza kuandika nyimbo na kuweka sauti, imba haya. Habari zingine achana nazo. Imba hili. Alikuja katika maisha yetu. Alikuja akawa na shida zetu ili atutoe huko. Na kwa sababu hiyo sisi tuko huru. Tumepewa urithi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa urithi. Lakini hatutakuwa tumemaliza tusipoangalia Yohana sura ya 19. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, ndio maana nachelewa. Kumbe nimefungua Matendo ya Mitume. Nashangaa mbona sikioni ninachokitafuta. Yohana sura ya 19. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 19. Neno la Mungu linasema, nitasoma katika kile kitabu cha Yohana sura ya 19, tutaanza ule mstari wa 28. Baada ya hayo Yesu, hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Sitakuwa nimemaliza ujumbe wangu wa nguvu ya mauti ya Yesu Kristo bila kukuonyesha hiki. Haya maneno yana maana mbili. Maana ya kwanza, Yesu anasema alikufa alivyoona yote yanayotakiwa kufanywa na yeye kwa ajili ya ukombozi, isipokuwa limebaki la kufa, akasema naona kiu. Maana yake ninatamani yanayotokea kwa matokeo ya mauti yangu, yaliyotakiwa kufanyika ili andiko litimie, andiko la wewe kuokoka, andiko la wewe kuponywa, andiko la wewe kufunguliwa. Alivyoona imetimia, akasema naona kiu, niko tayari kufa.
Kwa maana alidharau aibu anayoiona, akaangalia mazao yatakayotokea kwa mauti yake. Hebu sema amen. Punga mkono wako, sema haleluya. Kupunga sio kufanya hivi. Kufanya hivi ni kuagana, na mimi sitaki uniage. Fanya hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maana nyingine ni kwamba ninaona ninayotakiwa kufanya nimekamilisha. Ndipo akasema naona kiu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alivyosema hivyo, neno lililofuata alisema imekwisha. Kwa hiyo kabla hajakata roho alisema imekwisha, akimaanisha ya kwamba kila kilichokuwa tatizo katika maisha ya mwanadamu kimeshughulikiwa kwa ukamilifu, na sasa natangaza mbingu zijue, ulichonituma Baba nimemaliza, na wanadamu ulionituma kwao na watangazia nimemaliza, na wewe shetani uliokuwa unawasumbua, elewa imekwisha. Neno hili nilikwambia siku nyingine katika Kiyunani ni tetelestai, ikiwa ina maana tatu. Maana ya kijeshi, vita vimepiganwa kikamilifu na ushindi umepatikana. Lakini ina maana ya kibiashara, ikiwa ina maana ya kwamba deni lililokuweko limelipwa kikamilifu, hakuna deni tena. Ilikuwa na maana ya kisheria, kosa limeshughulikiwa na hakuna kosa tena, imekwisha. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapokumbuka kufa kwa Yesu, elewa kabla hajafa alisema imekwisha. Alisema tetelestai. Habari ya utasa wako tetelestai. Habari ya kifafa tetelestai. Habari ya chochote katika maisha yako tetelestai. Habari ya magonjwa tetelestai. Imekwisha. Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanapenda kutufanya tudhani alizimia. Hakuzimia. Maaskari ambao walikuwa ni baadhi ya watu waliokuwa na maarifa, waliokuwa wamefundishwa na wakati huo historia inasema kila aliyekuwa na maarifa ndiye aliyekuwa kwenye jeshi. Walithibitisha katika mstari wa 33 walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Yesu alikufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikufa baada ya kuwa amepigwa viboko 39. Alikufa baada ya kuwa amewekewa taji ya miiba. Na walivyoona amekufa, walimchoma mkuki ubavuni. Hiyo damu iliyotoka katika mwili wa Yesu kabla hajafa ni kwa ajili ya maisha yako yote. Lakini damu ya ukombozi pamoja na hiyo nayo, lakini damu ya ukombozi ni hiyo iliyotoka baadaye akiwa tayari ameshakufa. Alipigwa mkuki, damu ilitoka pamoja na maji. Hiyo ni damu ya ukombozi. Amemwaga damu yake iwe dhabihu, kwa sababu wanyama walipokuwa wanachinjwa ndipo damu yao ilikuwa inachukuliwa inaenda kutumika kwa ajili ya dhabihu. Sasa inanyunyizwa, inatolewa madhabahuni na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo Yesu akawa amekata roho.
msalabani. Nilikwambia ile ni dhabihu, kwa sababu na msalaba ulikuwa dhabihu, ulikuwa madhabahu, kwa kuwa ulikuwa umeshawekwa wakfu kwa ile damu ya Yesu. Lakini usisahau jambo moja. Nimeruka pale kwenye Mathayo. Sasa nataka tuombe, lakini lazima ukumbuke hiki. Jua lilikuwa giza, lakini Yesu alipokufa lile giza likaondoka. Saa 6 mpaka saa 9 ilikuwa giza, lakini Yesu alipokufa hapakuwa na giza tena. Nilieleza wakati tunajifunza toka siku ya Jumatatu utofauti wa mauti ya Yesu na mauti zingine, utofauti wa kifo cha Yesu na vifo vingine. Sasa akiwa msalabani saa 6 mpaka saa 9 kulikuwa giza. Ni ishara ya ghadhabu ya Mungu juu ya mwanadamu. Lakini dhabihu ilipokamilika kutolewa kwa ajili yako na mimi, Mungu hana tena ghadhabu juu yako. Kama alikuwa amenuna, sasa ametabasamu. Kama alikuwa anakukamia kwa adhabu, sasa ana kiu ya kukuona, ana kiu ya kuwa na wewe, ana kiu ya kukukumbatia, ana kiu na wewe umwonyeshe upendo aliyouonyesha. Kama alivyokupenda umpende kwa kuwapenda wanadamu. Peleka habari hizi, leta wokovu kwa wengine. Naomba usimame. Simama, nyosha mikono yako miwili juu. Wapendwa, tufanye kwa haraka. Simama, nyosha mikono yako miwili juu. Mauti ya Yesu imerejesha mahusiano kati yako na Mungu. Hebu sema, mauti ya Yesu imerejesha mahusiano kati yangu na Mungu. Kwa maana mimi sio mwenye haki tena, yaani sio mwenye dhambi tena. Mimi ni mwenye haki, sina hatia, ila mimi sasa ni mwenye haki, sio mlaaniwa, sasa ni mbarikiwa. Nakataa laana zote, nakataa kazi zozote za kishetani na za kichawi dhidi ya maisha yangu, kwa sababu misingi yote ilivunjwa. Ninaanza maisha mapya kwa nguvu ya Yesu. Kilichompata babu, kilichompata babu, sema kwa sauti, kilichompata babu, kilichompata bibi, kilichompata baba na ukoo wao mpaka kizazi cha nne hakinihusu. Mimi nimemwamini Yesu, na kwa nguvu ya mauti yake nimekombolewa. Magonjwa hayana mamlaka, laana hazina mamlaka, mapepo yanayofuatilia watu kwenye ukoo wetu hayana mamlaka. Mapepo yaliyotumwa na wachawi au mapepo yaliyoupenda ukoo wetu yakawa yanachagua watu kwenye ukoo, ninayakataa.
Kwa maana mimi nimekombolewa kwa mauti ya Yesu. Natangaza mwanzo mpya, kwa maana kila kaburi nilokuwa nimewekwa limepigwa na Yesu. Nitaonekana mjini, nitaonekana mjini kwa nguvu ya ufufuo. Alikufa niishi, alikataliwa nikubaliwe, alipigwa niwe na afya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, napokea furaha, napokea amani, napokea ukombozi, napokea masamaha. Nakataa kila magonjwa katika maisha yangu, na ukataa uvimbe, nakataa shida ya moyo, nakataa shida ya mapafu, nakataa kansa, na ukataa ukimwi, na ukataa umaskini, nakataa chochote kilicho kwenye damu yangu ambacho sio mapenzi ya Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natamka kama Yesu juu ya maisha yangu, tetelestai, imekwisha. Nasema tena imekwisha. Nasema tena imekwisha. Kulialia imekwisha. Kudharauliwa imekwisha. Kuonewa na mapepo imekwisha. Nyosha mikono yako miwili juu. Nataka kwa dakika mbili mshukuru Mungu. Ukiwa unauona urejesho, ukiwa unauona urithi uliochaguliwa na Kristo, ukiwa unaona umeketishwa pamoja na Bwana na mapepo hawana mamlaka juu yako. Kwa taarifa yako, kwa kuwa uko ndani ya Yesu, mapepo wanakuogopa kwa sababu uko ndani ya Yesu. Wachawi wanakuogopa kwa sababu uko ndani ya Yesu. Majini hawakugusi. Neema ya Kristo iko pamoja na wewe. Remendo na rimakosanda rabakosinda rabakama ilabo rabagajanda rabaganzina rikanaramakulira rebakosakata rababosakento.
Rakantariaba, Rakantariabasaka, Rondariabasaka, Rakantariabasika, Randariabasaka, Rakantariabasaka.